Tulipoanza tendo la ndoa, popo zilianza kupita karibu nasi, ni kama zinataka kunyonya, huku zingine zikiwa kwenye paa zikifanya tendo la ndoa.
Akaingia tukalala vizuri. Kuingia akaingiza hiyo kitu yake. We, hizo vitu zikaanza kutoka huku juu zinapitia hapa, ni kama zinaninyonya. Eh?
Ati?
Eh.
Story mnayo maana wa Mitu Show na ini iloli ya Umbea. Hope sasa kila mtu anajua niko na event date 6 of June 2026 pale Expressway Lounge along Mombasa Road next to Imara Mall. Event ni ya nini? Mkuja munishike mkono tununue vyombo za kufanyia kazi nazo, that is cameras and etc. So hebu sikiza ili simulizi hadi mwisho.
Kaanza kunishikashika na mimi nikaanza kumshikashika. Tukatoka hapo kwa kiti tukaenda kwa kitanda. Kaniambia nitoe nguo, nikatoa. Kutoa tukaanza kufanya mapenzi sasa. Kaanza kufanya, kuna vitu zingine zinaingia kwa nyumba, sijui kama unazijua.
Gani hizo?
Eh, ukiangalia hapa juu zinajishikilia zikiwa zimeinama tu hivi.
Oh, hizo bat
Ene, zinaitwa hivyo.
Kwa Kikamba zinaitwaje?
Obubu.
Ububu.
Eh, na hizo zinakuanga mbaya, hizo ni za uchawi. Nikamuuliza na sasa na hizi ni nini? Kaniambia we nyamaza, ndo zinanichungia hapa kwa nyumba. Nikamuuliza sasa aje? Akaniambia unajua zikiwa hapa hakuna mtu anaweza imba kitu yangu hapa kwa nyumba. Nikashangaa nikanyamaza. Ah, akaniambia basi tulale. Nikaingia tukalala vizuri. Kuingia akaingiza hiyo kitu yake. We, hizo vitu zikaanza kutoka huku juu zinapitia hapa ni kama zinaninyonya. Eh?
Ati?
Eh, hata ni kama zinataka kuingia huko nyuma. Saa nikamwambia siwaambii hizo vitu, si unaniambia ndio zinachunga hapo hii mboma, mbona zinanipitia hapa? Akaniambia nyamaza. Bado ni mimi nakufanya, lakini nimeziweka tu hapa ndio niwatafutie mtu. Hata nikisikia zikiguzaguza huko.
Ukasikia saa zimeanzia kuguzaguza.
Eh, zinatoka moja moja zinakuja. Ni kama zinaninyonya inatoka, hata yeye anaendelea. Sasa nikasema zinaninyonya, nasikia ni kama zinanitia tumate.
Zinakunyonya.
Sasa nikasema, nikamuuliza tena ama nichukue nguo nisianze nianze kuzichapa hivi. Akaniambia ah, ukizichapa utajua hujui. Mi nikatulia. Kutoka hivi nilisikia vibaya sana, hata nilianza kukasirika. Akaniambia mbona unanikasirika? Nikamuuliza saa hii kazi gani unanifanyia? Yaani unafanya na hizo vitu zako zinafanya eh, kwani hii kitu, kwani hizi vitu, kwani umezileta hapa aje? Akaniambia ninyamaze, na nikienda kwa soko nimtangaze nitajua. Mi nikaona ni poa tu ninyamazie, na hiyo kitu nikaweka tu hapa na inaniuma nikifikiria juu sikupatana na kitu kama hiyo.
We! Sasa kila mtu I think amesikiza story. Ni uchawi? Huyu jamaa alikuwa na mapepo ama ni nini? Majibu mimi nitakuwa nayasoma pale kwa comment section. Comment section, hebu mniambie kutokana na hiyo story wewe umesoma nini? Na we, kweli wanawake wanakapitia hapa nje juu sasa huyu alienda kupatana na popo na wewe ulipatana na nini? Hmm? Wewe ulipatana na nini? So for that, bye bye. Thank you for watching. Don't forget to subscribe.